Sana na kuna ushawishi mkubwa katika Mlima Kenya.
Na ngamia 25 ambao walivamiwa kutoka kaunti ya Isiolo na Samburu wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Laisamis, kaunti ya Marsabit, wakisubiri kutambuliwa kwa wamiliki halisi kutoka kaunti zote hizi mbili. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Marsabit Kusini, Joseph Ndege, alisema kwamba walipopata taarifa za kuibwa kwa ngamia hao walianza operesheni hadi walipowapata ngamia wote. Wakazi ambao wamewapoteza wametakiwa kufika kwenye kituo cha polisi cha Laisamis ili kutambua mifugo hiyo na kurudishiwa.
As of now, we have two reports, animals that were stolen from Isiolo and animals that were stolen from Samburu. We are expecting that the administration from Samburu and that of the Isiolo will be with us here, so that they may be able to identify the animals which were purported to have been stolen from their own locality and eventually restitute the same to the rightful owner.
Serikali wale ambayo wako upande ya Marsabit na pia wale wako Samburu County, kwa sababu tunajua serikali inafanya kazi, inafanyia nchi yetu ya Kenya kazi, sio jamii moja. Tungependa serikali watende haki. Hizo ngamia tatu ambaye zilipatikana kwa hizo ngamia za wizi irudishe kwa mwenyewe kwa Leshekwet, na pia yule ambaye anasema ni wake, ni ngamia hizo ni zake alinunua, ni vizuri pia yeye akuje ashikwe, akuje aseme hizo ngamia amenunua kwa nani.
Kwingineko, familia moja sehemu ya Garsen, kaunti ya Tana River, imeandamana hadi katika kituo cha polisi cha Garsen.